Marhaba, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tuanze na hili ambapo gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amewakemea baadhi ya wanachama wa chama cha Orange Democratic Movement ODM wanaoshirikiana na utawala wa Rais William Ruto kwa singizio la makubaliano ya serikali pana na kuitaja hatua hiyo kuwa ya uoga. Akizungumza wakati wa kongamano la vijana la chama cha ODM mjini Mombasa, Orengo alibainisha kuwa ni Rais Ruto anayehitaji ODM na si vinginevyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kwani wameshindwa kutimiza matarajio ya Wakenya. Alidokeza kuwa ODM inafaa kusalia kuwa chama cha pekee ambacho kinaendelea kuwa na sauti ya wanyonge. Orengo aliendelea na wito wa wazi kwamba ODM inaweza kusimamisha mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati huo huo, mbunge wa bunge la EALA la Afrika Mashariki ambaye pia ni bintiye marehemu Raila Odinga, Winnie Odinga, ameonya wale wanaotembea na chama hicho hadharani na kujaribu kukiuza faraghani, akisema kuwa ODM haikujengwa kwenye siri na kwamba wapo imara.
We want governments that are accountable. That are accountable. There are people in the party. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear.
ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambayo wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya.
Tukisalia kwenye hayo, chama cha